Kama nilivyokuahidi kwamba Asili Yetu TV bado tumetia timu hapa, tumeweka kambi mpaka kieleweke. Leo ni tarehe 31 mwezi wa 12, tunaelekea kwenye mkesha wa mwaka mpya. Asili Yetu TV tuko Mbarali. Nini ambacho kimetuleta ni kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea. Nimemtafuta captain wa timu ya Lugelele FC, si ndio hivyo bwana?
Ndio.
Bwana, kwa faida ya watazamaji wa Asili Yetu TV, tuambie unaitwa nani?
Naitwa Rashidi Akida Mwangela, ni captain wa Lugelele FC.
Okay, timu yako ina wachezaji wangapi ambao wako hai?
Ina wachezaji 25.
Captain, unaelewa timu yako kwamba mmeshiriki makombe mangapi na mmeshinda mara ngapi?
Tumeshiriki makombe mengi na tuliofanikiwa kuchukua ni mengi na tumeingia mara nyingi sana fainali, kitu kama hicho.
Okay. Changamoto ambazo unakutana nazo wewe kama captain wa timu yako ni changamoto gani hasa?
Changamoto tunayokutana nayo ni kuhusiana na wadau. Wadau wako mbali kidogo. Mimi kama captain nawaomba wadau wazidi kusogea, waisogelee timu yao, wazidi kuwa jirani na sisi ili tuzidi kufika mbali.
Baada ya miaka 3 timu yako unaiona itakuwa viwango gani?
Baada ya miaka 3 naamini kama wadau wakitusogelea kwa wingi, naamini timu hii itafika mbali zaidi kwa sababu tuna plani kufika kuja kucheza mpaka ligi kuu.
Okay. Tumeona maandalizi kule yanaendelea, jikoni kuko sawa, na hii ni mara yangu ya kwanza kuona timu ikiandaa kitu kama hiki. Mmetumia mbinu gani ili kukamilisha au kufanikisha zoezi la pati hii ambayo umeiandaa? Kwa sababu pati unavyozungumzia ina mambo mengi, kula, kucheza, najua kuna gharama ambazo mmezitumia. Je, mmepata sapoti kutoka kwa wadau au kwa wananchi au ni nyinyi wenyewe mmeingia mfukoni afu mkajichanga mkatengeneza kitu?
Tunachoshukuru ni wakazi wa hapa Lugelele, wengi wanajitoa, tumeweza kujichanga changa na hii kitu haijaanza leo. Tulianza toka mwaka jana na mpaka kufikia hapa. Tunashukuru tu nguvu ya wadau na mashabiki ndo waliofanya ili tufanikishe hili jambo.
Okay. Wewe ni kapteni, neno lako la mwisho kwa sasa kwa wachezaji wako.
Neno langu la mwisho ni kuomba tu wadau, mashabiki wazidi kutusogelea kwa wingi pamoja na wachezaji wenzangu, naamini tunaweza tukajituma tukafika mbali.
Okay. Bwana, mimi nikutakia kila la heri, nikutakia sherehe njema, lakini tunaelekea mwaka mpya, najua kila kitu kitakaa sawa, si ndio hivyo bwana?
Ndio.
Bwana, shukrani sana. Nilikuwa napiga story na captain, tumepiga naye story fresh, amefunguka mengi sana, lakini pia kuna vitu vingi vijana wanavyo, lakini kijiji hiki kinaonyesha au kata hii inaonyesha kwamba wao wako tayari kuwasapoti vijana wao waweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Asili Yetu TV kwamba mpira sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo ile mipira tuliyokuwa tunacheza zamani tukidhani kwamba ni kupoteza muda, sio wakati huu ni bwana, mambo bado yanapamba moto, bado nazidi kukusogezea taarifa zote ambazo zinapatikana Lugelele. Niko na nani? Katibu wa timu ya mpira Lugelele FC. Kwanza bwana, habari yako?
Salama za kazi.
Safi, habari za siku nyingi.
Salama kabisa, poleni na safari.
Asante, sisi tunamshukuru Mungu, tumetoka Njombe, tumechanja mawimbi, mbuga za kutosha mpaka tunafika wilaya ya Mbarali.
Karibuni sana.
Tunatumaini leo tutakula kwa sababu kiongozi upo, utatuhakikishia.
Hakuna shida yoyote, mtakula, mtakunywa, mtaacha.
Asante. Bwana, wewe ni kiongozi, umetumia uongozi wako muda gani mpaka sasa tangu kuanzishwa kwa timu hii?
Mimi ni kiongozi ambaye nimechaguliwa mwaka jana, mpaka sasa nina mwaka mmoja tu kwenye uongozi wangu.
Okay. Tangu ulivyochaguliwa, maono yako unaona timu je, inasogea au inarudi nyuma?
Kimsingi namshukuru Mungu, tangu nimechaguliwa timu inasogea sana, sio kidogo, kwa sababu nimekuta timu inaenda kucheza ligi daraja la 4, sasa timu iko daraja la 3. Kwa kimsingi tunasogea tena kwa kukimbia, sio kwa kutembea.
Okay. Mfano timu inaenda kucheza labda Mbeya, mapokeo kwa wananchi wa kijiji hiki imekuwaje?
Mapokeo ni makubwa vibaya mno, kwa sababu kitu kinachofanyika sasa hakijawahi kutokea kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo wananchi na wakazi wa Lugelele wamekuwa na furaha na mapokeo yao ni makubwa mno, kwa sababu hawakutarajia tunafikia hatua hizi.
Okay. Tuambie sapoti kutoka kwa viongozi wa serikali iko namna gani?
Tunamshukuru Mungu, wanatusaidia viongozi wa serikali ya mtaa, lakini pia hata mheshimiwa mbunge alitusaidia kutulipia shilingi 300,000 kwa ajili ya kiingilio cha ligi daraja la 3.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo viongozi wanawasapoti kama kawaida, lakini tukirudi sasa kwa wananchi, kuna wananchi wale wengine ambao hawaelewi maana ya mchezo nini.
Tunajitahidi kuwaelimisha kwa sababu watu hawa kuelewa ni mara, yani ni tofauti tofauti. Mwingine ukimwelimisha leo anaelewa, kuna mwingine ukimwelimisha kesho ataelewa, lakini walio wengi tunamshukuru Mungu, wakipata elimu wanakuja wanaonyesha ushirikiano na timu tunasonga mbele.
Okay. Na changamoto ambazo unakutana nazo wewe wakati wa uongozi wa hii timu kwa upande wa wachezaji ni zipi?
Kimsingi wachezaji hao inawezekana tumefika hatua kubwa ambayo wao hawakuitarajia. Wakati mwingine wanakuwa nyuma mpaka tuwakumbushe majukumu, lakini tunaenda nao hivyo hivyo kwa sababu inawezekana ni kwa sababu ya uchanga, lakini ndani ya uwanja wanajitahidi, isipokuwa kuna vitu vichache tu ambavyo naweza mkakubaliana muda wakachelewa kidogo, isipokuwa tunaenda kuwakumbusha, najua watakaa sawa.
Neno lako la mwisho sasa kwenye watazamaji wa Asili Yetu TV wanaokutazama sasa hivi unawaambia nini?
Asante. Mimi napenda kuwakaribisha kwenye timu ya Lugelele Football Club, waje wawe kama familia, kwa sababu malengo yetu ni makubwa. Yaani malengo yetu kwa mwaka 2025 ni makubwa. Matamanio na malengo yetu ni kwenda kucheza CRDB Federation Cup, kwa sababu tutakuwa mabingwa wa mkoa kwenye ligi daraja la tatu.
Okay. Tukumbushe umesema unaitwa nani?
Amon Jonas Mojo.
Asante sana bwana, mimi nikutakie sherehe njema pia.
Asante sana.
Bwana, bado tuko Lugelele, tumetia timu hapa na tumeweka kambi. Yawezekana tutarudi kesho, lakini sisi leo ni kuhakikisha kwamba matukio yote ambayo yanajiri huku mkoani Mbeya, wilaya ya Mbarali, kata ya Lugelele, tunakuwa tunakujuza kupitia Asili Yetu TV. Bado Asili Yetu TV tuko Lugelele. Issue ni kukuletea taarifa zote ambazo zinakuwa zikiendelea hapa. Bwana, karibu sana kwenye kamera ya Asili Yetu TV.
Asante sana.
Bwana, kwa faida ya watazamaji ambao wanakutazama, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Widen Dafet.
Okay. Kwenye timu nasimama kama nani?
Mimi nasimama kama mlezi.
Mlezi.
Ndio.
Una muda gani tangu ulivyoanza ulezi wa timu hii?
Na nina muda wa mwaka mmoja.
Na changamoto ambazo wewe binafsi unakutana nazo unatamani hizi hata sasa hivi serikali kama ikikusikia wazifanyie kazi ili timu iweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni ipi?
Kikubwa sio serikali, kikubwa ni wakazi wote ambao wanatoka eneo husika, hususani Lugelele. So far changamoto zipo na tunajaribu kuzichakata ili tuendelee kuzipa mafanikio kutoka kwenye kuwa changamoto hasi kwenda kwenye changamoto ambazo ni chanya. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi tunaendelea kukifanya ndani ya mwaka wangu mmoja ni kuhakikisha klabu inacheza ligi. Ndio mpango kazi wangu ulikuwa hivyo na tumefanikiwa. Sasa hivi timu itacheza kwenye ligi daraja ya tatu mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kutoka kwenye changamoto hasi kwenda kwenye changamoto chanya tumefanikiwa kiasi kikubwa. Lugelele nini wafanye? Wana Lugelele kwa umoja wetu wanaoishi eneo husika Lugelele na ambao wazaliwa Lugelele wakiishi sehemu mbalimbali, wao ni kikubwa ni kutoa sapoti ya kutosha. Mpira ni hela sasa hivi, kwa hiyo kama ni rasilimali fedha na rasilimali watu, vyote tunavihitaji kwa wakati mmoja.
Mlezi wangu, timu yako inavyosafiri huwa unawapa sapoti gani? Na wewe huwa unasafiri kwa ajili ya kwenda kuwapa sapoti wajue baba yupo?
Hakika huwa mimi nasafiri na timu na kuwa nayo, tunakwenda tunapambana na tunawapa maelekezo ambayo sisi tunatamani tufanikiwe, hususan kama Lugelele FC wao watendee kazi kama wachezaji kuhakikisha wanatupa nini sisi ambao tunailea hii timu, ili na sisi tuwe na moyo wa kuendelea kuitunza club.
Okay. Ujumbe wako kwa wana Lugelele?
Kifupi niseme nitoe rai na ombi kwa watu wa Lugelele wanaotoka wanaishi mikoa mbalimbali, kwa sababu Lugelele kuna watu wengi, kuna wasomi wengi pia tupo na ambao hawapo. Ombi kuu ni kutaka wao waonyeshe ni akina nani wanafanya nini kwenye timu hii, na si kama kuna watu maskini, tuna watu wenye fedha, lakini pia wao wenyewe wana rasilimali watu. Watu ukishakuwa nao manake fedha unakuwa nayo. Hivyo mimi niwaombe tu wawe karibu na timu, waje watu support kwa pamoja. Tukisapoti timu yetu, hakika sisi tunaweza kuwa mbadala wa EFFC.
Okay. Bwana, nashukuru sana kwa ushirikiano wako ambao ripoti umetupa, tuna imani kwamba inaridhisha.
Asante sana.
Bwana, nikutakie sherehe njema pia.
Inshallah.
Asante, tumemsikia huyo kiongozi ambaye amezungumza, lakini mimi kama Asili Yetu TV bado tuko Lugelele kwa ajili ya kukuletea ripoti mbalimbali ambazo zinakuwa zikiendelea kwenye wilaya hii. Lakini shukrani sana kwa Hombolo Wine ambao wametushika mkono kuhakikisha tunasafiri mpaka kufika hapa. Shukrani sana kwa Kevo Mnyama ambaye yuko nyuma ya kamera. Shukrani kwa mzee wa tatu Regina ambaye amesimama kama afisa masoko kwenye siku ya leo kwenye Hombolo Wine. Bwana, issue ni moja, tutumia kinywaji kimoja tu, Hombolo Wine. Bwana, Asili Yetu TV bado tunakusogezea matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yakiendelea Lugelele hapa ambako ni wilaya ya Mbarali, kata ya Lugelele, makao makuu ya kata. Bwana mzee wangu, mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Bwana, harakati zinasemaje Mbarali?
Harakati zinaenda vizuri kabisa.
Kilimo vipi? Maji hayajazingua mazao?
Zingua sasa hizi naona haiwezi kuzingua tena kwa sababu mvua zimeanza kunyesha.
Zimenyesha. Bwana, tumenong'onezwa kwamba wewe ndo kocha wa timu hii ambayo inafanya event siku ya leo. Kwa nini mmesukumwa kufanya event? Mnaamini kwamba ndo njia sahihi au namna gani?
Hiyo tumeona ni njia sahihi ya kufanya matangazo yetu na pia kuikuza timu yetu hii ya Lugelele FC.
Okay.
Yeah.
Una muda gani tangu ulivyoanza kuwa kocha wa timu hii?
Nadhani mwezi huu
Ni mwezi huu.
ndio nimeanza sasa.
Hapo kabla ya kuwa kocha ulikuwa kitengo gani?
Mimi ni kocha muda mrefu, namaanisha ni wao walivyoanza tu mashindano haya, namaanisha wakawiwa kuwa na kocha ambaye ana taaluma, ndio wakaweza kuniita nikaweza kuja, lakini mimi ni kocha wa muda mrefu. Nimeshakuwa kocha kwenye timu ya Ihefu toka mwanzo kama daraja hili walilopo sasa mpaka pale ilipopanda. Sawa.
Okay. Tangu sasa ulivyochaguliwa kuwa kocha, umeshiriki mechi ngapi ambapo timu yako umeipeleka na imefanya vizuri?
Timu kama ipi ya Lugelele FC, tumecheza friend match moja tu ambaye tulitoa sare ya 2-2.
Ya Lugelele. Okay. Na unavyoitazama timu hii kama kocha, kwa sababu kocha ndio unayejua kwamba kwa ukuaji huu tunaweza kwenda au kuna kitu fulani tunafeli. Wewe unavyoiona timu mpaka sasa hivi, je, inaweza ikapiga hatua kwa spidi kali?
Inaweza kupiga hatua kwa spidi kali kwa sababu nimeona wana will power hiyo.
Okay.
Tunafika mbali kabisa.
Unafikiri waongeze kitu gani hasa kwako ambacho unaona kabisa hivi vitu vinafeli?
Ni upendo tu, ni upendo na ushirikiano na kuelewa vile mimi nasema nini na nataka nini. Wanaweza kufika mbali.
Okay. Na upande wa nidhamu, ukiwa kama kocha mko uwanjani, wachezaji wanaitikia ile nidhamu ambayo wanatakiwa kutoa au kusikiliza wewe kama kocha unayeitoa?
Wanaitikia, na unajua timu hizi za chini inatakiwa uanze nazo taratibu sana kwa sababu wanakuwa bado hawajajua ile modern football. Kwa hiyo unaanza nao taratibu, hata ile nidhamu unaendelea kuitengeneza kuwaweka kama familia moja kwa sababu walikuwa chini, sasa unawapeleka juu.
Okay. Tangu ulivyoanza kuwa kocha mpaka sasa hivi, kuna wachezaji wangapi ambao tayari unajivunia kwamba hawa watu wameshaenda kwenye jamii, wanaonekana hata wakati mwingine hata kwenye taifa au kuna timu wanapambana kuwapata wale wachezaji ambao wametoka kwenye mikono yako?
Wapo wengi sana wachezaji ambao wamesambaa kwenye timu zingine wanaendelea kucheza na wengine bado ninao hapa chini, lakini wapo wengi sana wanaendelea kupambana, wengine kupanda, lakini wachezaji wengi sana wamepita mikononi mwangu na wapo sehemu nzuri.
Nitajie wachezaji wawili ambao wako kwenye timu kubwa mpaka sasa hivi.
Hapo kwa mfano kulikuwa kuna Godfrey Kitenga Mlima, nadhani alikuwa Ihefu, lakini sasa akaenda Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza pale kuonekana amerudi sasa mapumziko. Alafu kuna mchezaji mwingine nadhani
Amekutoka huyo.
amenitoka kidogo.
Okay, tuambie sasa neno la mwisho kwa wachezaji wako ambao unawafundisha, unawaambia nini siku ya leo, hasa siku ya leo ni siku special kwao pia?
Nawaambia wao watulivu, wajifunze kitu, maana wanakuja watu wengi, wajue hili jambo kwao ni jambo kubwa kwa sababu hawajawahi, hakuna sehemu ambayo inafanya jambo kama hili hapa. Wafunguke na wao waone ndo mwanga wa kwenda kucheza sasa mpira.
Okay. Bana, mimi nikutakie sherehe njema. Tutakutana pia kwenye sherehe, tutapiga stori zaidi.
Asante. E bwana, bado niko Lugelele, nitazidi kukuletea ripoti mbalimbali ambazo zinatoka kwenye chimbo hili hapa. Mimi sina la ziada kwa wakati huu, nafunga kipindi halafu naenda kuibukia kwenye sherehe sasa. Huko ndo kwenye mambo mazuri ambayo yapo. Endelea kuungana na Asili Yetu.